Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji katika makala maalum ya ujenzi wa msikiti uliopo Fuoni Uwarani unaosimamiwa na taasisi ya Tears of Joy. Karibu. Safari yangu ilianza mtaa wa Mlandege kuelekea Fuoni ambapo unapatikana msikiti huo kwa takriban ni mwendo wa dakika 30 kutoka mjini mpaka kufika Fuoni. Haikuchukua muda kuwasili kwa sababu ya njia ilikuwa inaruhusu na hasa kutokuwepo kwa foleni ya gari. Nilipowasili katika mtaa wa Bwiti huko maeneo ya Fuoni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, hatua chache kwenda ndani ndipo ulipo msikiti mpya ambao unaanza kujengwa sasa na taasisi ya Tears of Joy. Msikiti huu kwa kukadiria tayari zaidi ya asilimia 40 umefikia hatua nzuri tu ya ujenzi wake, ikiwa mafundi wanaendelea na ujenzi.
Hizo mshamwaga tayari sio? Haya. Kutoka mlango wa msikiti unakuja huku Mlandege. Kwa hizi kuna hizi za square na kuna za duara, au vipi? Unavyotaka mwenyewe. Alafu ile design ya juu, ukitaka design juu unanunua zile, au?
Alhamdulillah, sehemu ya kusalia imekamilika. Qibla, sehemu ya kusalia wanawake, vyoo, eneo la kutilia udhu na sehemu mbalimbali zinaendelea kujengwa. Licha ya hatua hii kubwa ambayo imefanikiwa kwa sasa, lakini bado kuna baadhi ya mambo hayajakamilika. Na ni nani wa kuyakamilisha? Ni mimi na wewe Muislamu mpenda kheri. Basi tuungane kwa pamoja katika hili ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuke ya kwamba kinachojengwa hapa siyo nyumba ya starehe wala makazi ya mtu binafsi kwa ajili yake na familia yake, bali ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kufanya ibada. Basi ewe mpenda kheri, ungana na taasisi hii kwa ajili ya kukamilisha harakati hii ya ujenzi ili upate radhi za Muumba wako.
Wakati ndio huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kujenga nyumba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba katika viwanja vya peponi. Kwa nini upitwe na kheri hizi? Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu,
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Basi ewe ndugu yangu, usisubiri mpaka muda wako wa kuondoka duniani umefika ndio kumbuke kutoa mali yako kwa ajili ya Allah. Wekeza sasa, kwa sababu nguvu bado unazo. Mwenye uwezo wa kutoa saruji, matofali, mchanga, kokoto, vyote hivyo vinahitajika. Tushirikiane kwa pamoja katika kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakulipa khairi insha Allah.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na toeni katika tulichokupeni kabla hayajamfikia mmoja wenu mauti, tena hapo akasema, Mola wangu mlezi, uniakhirishi muda kidogo nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema.
Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Yassir Mkubwa EL-BAHSAANY, kwa hisani kubwa ya taasisi ya Tears of Joy wakishirikiana na EL-BAHSAANY Media Team. Asante na Allah atakulipa khairi insha Allah.